Wananchi wa kata ya Lubanda wilayani Ileje mkoani Songwe wameiomba serikali kuihamishia kata yao wilayani Rungwe mkoani Mbeya ili kuepuka kusafiri umbali mrefu pindi wanapofuata huduma wilayani. Taarifa ya Ntibashima Edward ambaye yuko huko mkoani Songwe inasomwa hapa na Doto Bahemu.
Ameona, akaguswa, akafurahishwa na kisha mkono wake ukamwongoza kwenye mfuko wa suruali yake tayari kwa kutunza. Lakini pamoja na kutunzwa huko, wananchi hao kumbe wana kero ya muda mrefu inawanyima usingizi na kuamua kuifikisha mbele ya waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, Januari Makamba, ambaye yuko ziarani mkoani Songwe.
Tunatumia nauli shilingi 40,000 ama 50 kabisa. Hivyo tunakuomba kwa kuwasilisha kero, sisi bwana wa kata hizo nilizokwisha kuzisema, utupe kibali tutumie wilaya ya Rungwe kiwilaya, kimkoa tutumie wilaya ya Mbeya. Huko ndio ukombozi wetu wa sisi.
Sisi huku ni mbali, tunafika Mbeya kwa gharama ndogo, lakini kufika Songwe ni gharama kubwa. Tunaomba msaada, tunaomba tusaidie mkuu wa mazingira.
Hili swala labda utaratibu wa kuanzisha maeneo mapya ya utawala, iwe ni mkoa au ni wilaya, unaanza kwa maombi ya wananchi wenyewe. Kwa hiyo mkoa wa Mbeya ulikaa wakati ule ni mkoa mmoja, ikakaa halmashauri hizi, ikakaa halmashauri ya wilaya zote, na baada ya kukaa zikasema sisi tunapenda mkoa wa Mbeya ugawanywe. Sawa.
Waziri Makamba akakumbana na kero nyingine, wakiomba kuruhusiwa kuchepusha maji ya moja ya mto ulioko eneo lao kuendesha shughuli zao za kilimo.
Shughuli yetu sisi tunatumia maji ambayo maji tunafyatulia tofali, ndipo tunapochepua mifereji kutoka chanzo cha maji na kupeleka kwa kufyatulia matofali. Ndiyo kilio changu, kama utatufungia hatutajenga.
Nimekuelewa bila shaka kwamba wakati mwingine kuna baadhi ya mambo tukiyafanya inarahisisha shughuli zetu. Ukitaka kufyatua matofali, badala ya kusomba kwa ndoo ukaweke tanki pale, ni rahisi kuchepusha mto ukafanya hivyo, si ndio? Ni rahisi, ni rahisi, lakini si sahihi.
Vyanzo vya maji katika wilaya ya Ileje mkoani Songwe vinatajwa kufikia 830, huku vile vinavyotumika vikiwa ni vyanzo 25 pekee.